Bana, hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Leo niko na brother hapa, brother WIZZY Gang, na nataka kwanza niongee naye maneno machache sana, atuambie kwa nini kwanza amepotea kwenye game na hapa kwenye msiba, tupo kwenye msiba wa ule jamaa Osmy Pochi. Brother vipi?
Kama Mungu kwanza.
Upo poa? Kweli?
I got you.
Brother, mimi kwanza nataka nijue kwa nini kwanza umezima sana kwenye game.
Mimi sijazima, mbona nipo mbona?
Upo? Shatoa ngoma?
Soon hapo Jumamosi hapo naachia kazi.
Naachia kazi. Collab ama mwenyewe?
Ya kwangu peke yangu.
Ya kwako peke yako?
Yeah.
Kabisa yani bro. Tunasikia skendo ambazo zinavuma mtaani, labda inaweza kuwa chanzo ya wewe kupotea sana kwa sababu siku hizi hatukuoni. Tunasikia kwamba umeoa sana. Hivi una wake wangapi?
Unasikia nimeoa sana.
Naam.
Nimeoa sana. Nipo na wake sana.
Hivi una wake wangapi sasa?
Sana hivi. Zaidi ya 12.
Zaidi ya 12.
Yeah.
Da, watoto kweli unawalea fresh
Fresh unyama.
kabisa.
Yeah.
Sasa sisi tunataka tujue blaza, kwa sababu hapa kwetu vifo ni vingi sana.
Yeah.
Na pia upande wa wasanii zaidi sana. Hapo kwanza unaweza ukatuambiaje?
Nasema ni kweli, yani hatujui kabisa, yani vifo ni vingi sana yani. Hadi mimi nashindwa kuelewa. Yeah, kikubwa pale natakiwa kwa tukae chini, tujadili, tuangalie nini cha kufanya. Yeah.
Ushauri kwanza wa wasanii wetu wa sasa hivi kufuatana na kiki zao ambazo wanazozifanya. Na wewe pia ni mmojawapo wa wasanii ambao wapo hapa kwetu ambao hawajafanya kiki za kutatanisha kama vile kiki za kufa. Na wengi sana walizani kwamba Osmy Pochi naye pia hii hapa ilikuwa na kiki yake ambaye alitaka kufanya, lakini tumethibitisha siku ya leo amekufa kweli. Wewe hapo unatuambiaje kuhusiana na kiki zao?
Kiki zao ni za ujinga. Maana kwanza usiwe na utani kwenye kifo. Ila wanafanya kwa sababu unajua wasanii hapa wanafanya kikikaa kama miezi 4 waimbi. Anakuja kujifunza, nikianza na kiki ya hivi hapa najua tu nitajirudia pale pale. Lakini ni mbovu kabisa sana. Ni vibaya maana unaweza kawa unaigiza kumbe ukaenda na lote hivyo hivyo. Yeah, wache ujinga wa hivyo.
Asante. Osmy Pochi alikuwa msanii ambaye chipukizi kwa wasanii ambao machipukizi bado anachipuka, na pia uliwaza kupiga collab naye siku moja bro, au mliwahi kuonana siku moja na Osmy Pochi?
Yeah, nishawahi kuona naye kitambo lakini na ndio tunakutana hata sehemu kama za sherehe. Na kuna kazi zamani kipindi mimi bado naanza hivyo kuvuma hapa, akaniomba kazi lakini ilifeli kwa sababu walikuwa haja wana management na hela ya kuingia studio.
Kwa nini hukutaka kuimba naye hata kumsaidia mdogo wako?
Angekuwa na hela za studio tungeimba, maana alikuwa hana sana hela ya studio kwa kipindi hicho.
Kipindi hicho ilikuwa wakati gani?
Alikuwa mwaka juzi. Yeah.
Mwaka juzi.
Yeah.
Ulikuwa producer gani ambaye alikuwa na hit sana?
Alex Sand. Yeah.
Vile vile Osmy Pochi ni mtu ambaye alikuwa mpole sana, hakukuwa mtu mwenye kuongea sana. Ulivyokutana naye mara ya kwanza, naam, wewe uliona ile tabia yake ya kuishi na watu ilikuwaje?
Hivyo hivyo tabia ya kuishi na watu ni vile vile alikuwa akiishi na watu vizuri. Sijawahi kuona kibaya kwake, maana sikukaa naye kipindi, sikukaa naye yani muda mrefu sana tunakaa naye chini, hapana. Lakini watu tukikutana tu sehemu hapo tunapiga story kama hivi, unakuta mimi najikata yeye anajikata fresh.
Asante sana kwa wakati alivyojinyonga, na ulivyopata ile taarifa ya yeye kujinyonga, ulipokea ile taarifa?
Kwanza mimi nifikiri kama ni utani, kama kiki, na sijaamini hadi nione maiti. Yeah.
Wazee wamesema kwamba au familia imesema kwamba msiba upo, hautakwisha leo. Yaani maana yake maiti yenyewe haitokuja kule mortuary leo. Na tuliona wasanii wengi wamefika hapa, wamehudhuria msiba. Waliwaza wote kwamba leo ndo kutazikwa mtu. Pia vile vile na wewe uliwaza hayo mawazo bro?
Ndio hivyo hivyo, maana tulifikiri yote ndio hivyo. Tazikwa leo. Na kama alivyosema eti kesho, ila mimi hadi nione maiti. Fresh.
Ndo utarizika.
Yeah.
Asante sana. Shauri moja kwa wasanii machipukizi na pia vile vile shauri moja kwa wale ambao bado wakingaliki wanaanza mziki, shauri wao.
Yeah, pambane sana, ajue sana ya sasa ni kujituma tu. Yana utakuta sisi ma legend Tunawapoteza sana wadogo. Badala ya kuwashauri ili wenyewe wafike kama sisi, tunawapiga vita sana. Ila wasijali sana na maneno ya wengine, wapambane, wajue mziki ndio hivyo. Ukishapenda mziki, kubali maneno, utatukanwa, utazaurika, hivyo hivyo. Ila pia suni tu mashabiki zangu naanza kuwafurahisha. Jumamosi na cha kazi yangu inaitwa Ni Byabo Vile, saa 3 usiku. Yeah. Ndio kama hiyo.
Asante sana. Hayo yalikuwa maneno ya Wizzy Gang brother yetu. Amesema kwamba hajapotea kwenye game, yupo mpaka sasa hivi, na suni tu kuna ngoma yake ambaye anataka kuiachia. Muipokee mashabiki wake wa Wizzy Gang na pia mashabiki wa Baba Lao TV, endeleeni kutufuatilia mwanzo mwisho.